I, Evelyn Chepkoech Tirop, do swear that.
Wawakilishi wadi 13 wa chama cha UDA kaunti ya Uasin Gishu waapishwa hii leo baada ya mahakama kusitisha uapisho wao miaka 2 iliyopita.
Nitatekeleza
shughuli na kazi zangu.
Shughuli na kazi zangu.
Hii ni baada ya kuteuliwa kwao kwa njia isiyofuata kanuni za uteuzi wa kutumikia bunge la kaunti ya Uasin Gishu.
I thank God that justice has been served at long run. I'm so happy that the people of Uasin Gishu who have disabilities are going to be represented. We thank God. We truly thank God. We thank the judiciary. Why not for the transparency in judiciary? Today we would not be here.
We are also grateful for our party for giving us an opportunity to serve in our county and also in the Republic of Kenya. We want to assure our party and the government of the day that we are going to support them so that we grow our nation because we love our nation.
Spika wa bunge la kaunti Philip Muigei amesimamia shughuli hiyo ya uapisho ambayo imechukua takriban saa 2 kwenye bunge la kaunti ya Uasin Gishu ambapo imehudhuriwa na jamaa pamoja na marafiki wa madiwani hao.
And we have sworn in honorable members who were gazetted by the IEBC. So today they have been given a mandate to carry out their functions as a members of the County Assembly, and henceforth they will be members of the County Assembly.
Wawakilishi wadi hao ambao wamelishwa kiapo ni Caroline Jeptanui, Caroline Cherono, Tirop Evelyn, Serem Naomi, Ngetich Pamela, Sharon Joel Kogo, Bungei Veronica, Celestine Mutai na Rebecca Cherop. Wengine wamekuwa Kiplagat Gerald, Wambui Tabitha, Kering Robert Kiptanui na Regina Chumba ambao wamekuwa katika kiwango spesheli cha uteuzi. Niko katika bunge la kaunti ya Uasin Gishu ambapo wawakilishi wadi wateule 13 wameweza kuapishwa kwa minajili ya kuendeleza kazi ya kaunti hii ambayo iliyositishwa na mahakama kuu. Wawakilishi hao wamewaahidi wananchi kuwa wataweza kuwafanyia kazi. Nikiripotia runinga ya Prudent, jina langu ni Valerie Makena.